Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Miftahi babi rahmatillah, adada ma fi ilmillah. Salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah. Amma ba'd, fa inna ahsana alhadith kitabullah ta'ala, wa khayra alhadi hadi Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wa sharra al-umuri muhdathatuha, wa kullu muhdathatin bid'ah, wa kullu bid'atin dalalah, wa kullu dalalatin fin nar. Wa bisanad al-muttasil al-imam al-mufassir rahimahullah ta'ala wa adama naf'a bihi wa bi'ulumi sharifa fi ad-darain. Amin. Allahumma habibna ila al-Qur'an wa habbib al-Qur'ana ilayna. Allahumma habibna ila al-Qur'an wa habbib al-Qur'ana ilayna. Allahumma habibna ila al-Qur'an wa habbib al-Qur'ana ilayna. Tunaendelea na darasa yetu, tuko Surat Maryam, tunaondokea aya ya 64. Aya hii ni pale ambapo Mayahudi walipomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na Ashabul Kahfi, wakamuuliza kuhusu masala ya roho, wakamuuliza kuhusu Dhul Qarnain. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajibu, kesho nitakujibuni. Lakini katika kujibu kwake huko hakusema insha Allah. Kwa hiyo Jibril kwa muda akawa hakuteremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii ni sababu moja ya aya hii kuteremka, na sababu nyingine kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Jibril, kitu gani kinakufanya usije kututembelea mara baada ya mara? Mbona huji hivi hivi tu? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, wama natanazzalu illa biamri rabbik, na wala hatuteremshi au hatumwamrishi illa biamri rabbik, illa kwa amri ya Mola wako. Haya ni maneno ya Saidina Jibril kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutoa udhuru kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuchelewa kuja au kutokuja kwa muda. Lahu ma baina aidina, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mjuzi yaliyokuwa mbele yetu katika mambo ya akhera, wama khalfana, na yaliyokuwa nyuma yetu katika mambo ya dunia, wama baina dhalika, na yaliyomo baina ya hapo, maana yake baina ya akhera na baina ya dunia, ule muda wote mpaka kuja watu kufufuliwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye ilmu na hayo mambo yote. Wama kana rabbuka nasiya, na hakuwa Mola wako ni mwenye kusahau, wala hakuwa Mola wako mwenye kuacha kuchelewesha wahi, la. Na hii aya hii ina maana moja na ile aya ma wadda'aka rabbuka wama qala, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatokuachilia. Kisha anaendelea Mwenyezi Mungu kusema Rabbu samawati wal ard, Mola Bwana mmiliki wa mbingu na ardhi, wa ma bainahuma, na aliyoko baina ya mbingu na ardhi. Fa'budhu, basi muabudu yeye tu, dumu na kufanya ibada, wala usihuzunike katika kuchelewa kwa wahi. Wastabir liibadatihi, nafanya subra kwa kufanya ibada. Subra ziko namna nyingi. Kuna subra ya ibada, maana yake ibada zikiwa nyingi nzito, unatakiwa uwe mvumilivu. Kisha kuna subra juu ya maasi, kuwa ukaacha yale maasi ambayo unatamani kuyafanya lakini ukayawacha, ile pia ni aina ya subra. Lakini vile vile kuna subra juu ya mambo ya huzni yanayohuzunisha, misiba, mitihani, ukawa mvumilivu. Kwa hiyo wastabir liibadatihi, fanya subra juu ya ibada. Hal ta'lamu lahu samia, je, unajua asiyekuwa Mwenyezi Mungu aliyejiita jina hilo la Allah? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jina hili la Allah ni khas kwake yeye.
Pamoja na kuwa makafiri walikuwa wakiita masanamu yao na yale mambo ya kiabudu wakiyaita ilah, miungu, lakini hawakuwahi kuita Allah. Na imepokelewa kuwa kuna mwanamke alimwita mwanawe alipozaliwa akamwita Allah. Kwa hiyo ikamteremkia moto yule mtoto akafa hapo hapo. Fahamu? Lakini majina mengine ya Mwenyezi Mungu wako watu wamejiita hali ya kukanusha, hali ya kupinga, wengine wamejiita Rahman, wengine wamejiita Rahim, lakini Allah hajawahi mtu kumuita. Wayaqulu al-insan, na anasema mtu yule mwenye kukanusha kufufuliwa. Aya hii imeteremka kwa munasaba wa Ubay ibn Khalaf. Ubay ibn Khalaf alikuta mfupa, akachukua mfupa akaona ufikicha, akasema anadai Muhammad kuwa tutakuja kufufuliwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema wayaqulu al-insan, na anasema mtu a idha ma mitu la sawfa ukhraju hayya, je, mimi nikifa, je nitatolewa mie hali ya kuwa ni hai? Mwenyezi Mungu anamjibu anasema awala yadhakkaru al-insan, je hakumbuki mwanadamu anna khalaqnahu min qabl, kuwa sisi tumemuumba kabla ya hapo, walam yaku shay'a, na hakuwa kitu. Binadamu yoyote ukijiuliza kabla hujazaliwa ulikuwa wapi we? Ulikuwa si kitu. Ikiwa Mwenyezi Mungu kakutoa huko ulipo akakuleta hapa duniani, hashindwi kukurejesha tena baada ya kufa. Fawarabbika, basi naapa kwa Mola wako. Hichi ni kiapo Mwenyezi Mungu anaapa, lakini kanasibisha kiapo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fawarabbika, basi naapa kwa Mola wako. Hii ni tashrif na taadhim ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lanuhdhirannahum haula jahannam, basi tutawahudhurisha pembezoni mwa moto kutoka nje, maana yake watauona moto ndio huo huo. Jithia, fawarabbika lanahshurannahum, basi na hapa kwa Mola wako kuwa tutawafufua, washayatin, na mashaitani wao. Thumma lanuhdhirannahum, kisha tutawahudhurisha haula jahannam, mbele ya moto wa jahannam. Jithia, hali ya kupiga magoti. Jithia, hali ya kupiga magoti. Thumma lananzi'anna, kisha tutatoa min kulli shi'atin, katika kila kundi, ayyuhum ashaddu ala arrahmani itiya, yule au yupi katika wao mwenye jeuri zaidi juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma lanahnu a'lamu billadhina hum aula biha, kisha sisi ndio wenye kutambua zaidi waliokuwa wanastahiki zaidi kuingia moto wa Jahannam, silia, kuingia humo na kuungua humo. Aya ifuatayo wamekhtalifiana wanavyuoni katika tafsiri yake. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Wa in minkum, na hakika hakuna, manake kila mmoja katika nyie, illa wariduha, ila ataupita, manake ataingia hapo motoni. Kana ala rabbika hatman maqdiya, hiyo imekuwa kwa Mwenyezi Mungu hukumu aliyokuwa akashaipitisha. Sasa hapo wamekhtalifiana wanavyuoni kuwa wote, watu wote Waislamu wasiokuwa Waislamu watapitishwa motoni. Wa in minkum, na hakuna yoyote asiyekuwa nyie, maanake kila mmoja katika nyie, illa waridu, ataupita kwenye moto. Wameeleza wanavyuoni kuwa ni sahihi kuwa kila mtu atapita kwenye moto, hata alikuwa Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Ama alikuwa Muislamu basi atapita, atakapoingia peponi atauliza, hakika Mwenyezi Mungu kasema kila mmoja atapita hapo, mbona mimi sikuhisi? Kwa hiyo wao wanaambiwa nyewe mmepitishiwa na Mwenyezi Mungu kauzima ule moto, wameufanya baridi na salama kwenu nyie, usihisi. Hii ni tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili kuwa naam, kila ambaye mtu ataingia motoni aliyokuwa ni muovu atapata Adhabu yake humo, kisha atatolewa kama ana sehemu katika imani. Na ambaye ni mumin atapita, lakini ule moto haumdhuru, kwa dalili ya aya inayofuata, thumma nunji ladhina taqaw, kisha tunawaokoa wale waliomcha Mwenyezi Mungu. Maana yake kila mmoja anaingia motoni, kisha wale waliomcha Mwenyezi Mungu anatolewa mule. Wanadharu dhalimina fiha jithia, na tunawaacha humo wale washirikina na makafiri wanabakia humo juu ya magoti yao. Hii ni tafsiri moja. Tafsiri ya pili wamesema wanavyoni, wa in minkum illa wariduha, na hakuna katika nyie ila atapita. Atapita wapi? Kwenye sirat, kwenye njia ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza kuwa sirat ukali wake ni kama upanga na uembamba wake kama unywele. Kila mmoja atapita hapo. Baada ya kufufuliwa, baada ya hisabu, inakuja sirat, na ni njia urefu wake ni mwendo wa kuenda miaka 3000, na njia hiyo imetandikwa juu ya moto, na chini kuna malaika wanawavuta kila ambaye anastahili kuingia motoni anavutwa kabisa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuna watakayopita kama umeme, kuna watakayopita wakifunga macho, wakifungua washapita, kuna wengine watapita kwa kutambaa, kuna wengine watapita kila namna, na kuna wengine wakifika tu watavutwa. Kwa hiyo hii ni tafsiri nyingine ambayo wameeleza wanavyuoni. Lakini pia hapa kuna faida ambayo ikaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa mwenye kusoma baada ya kila sala, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ilahan wahidan wa rabban shahidan wa nahnu lahu muslimun, mara nne, basi Mwenyezi Mungu atamkunjulia ile sirat, itakuwa dhira nne aweze kupita vizuri. Ushaambiwa sirat ni wembamba wa unywele. Kwa hiyo ukiwa wewe unadumu na kusoma dhikri hii baada ya kila sala mara nne, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakapopita kwenye sirat atakukunjulia, utapita uzuri kabisa. Tumefahamiana. Kwa hiyo tujitahidi, kuna mambo mengine ambayo ni ya kujitahidi. Kwa hiyo tujitahidi ili tusiingie katika matatizo na tupate hizo fadhila zinazokusudiwa. Wa idha tutla alaihim ayatuna, na hao waumini na makafiri wanaposomewa aya zetu za Qur'ani, bayinatin, zilizokuwa wazi kabisa. Qala alladhina kafaru lilladhina amanu, basi wanasema wale makafiri kuambia wale walioamini, ayul fariqaini khairun maqama, kundi gani baina ya sisi na nyie lilokuwa lina nafasi kubwa, lina ukunjufu. Manake wao walikuwa wakijifakharisha juu ya Waislamu ambao ni mafakiri na maskini kwa kudai wao makafiri, Mwenyezi Mungu amewaneemesha kwa mali, Mwenyezi Mungu amewaneemesha kwa maguo mazuri, majumba mazuri. Kwa hiyo wanaambia nani atakayekuwa mbora kati yetu? Wa ahsanu nadiya, na aliyokuwa kundi zuri au chama. Nadia maana yake ni nadi, club, chama, kundi. Ushafahamu? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anajibu anasema, wa kam ahlakna qablahum min qarni, na wangapi wengi ambao tumewaangamiza katika waliopita. Min qarnin maana yake umma waliopita. Hum ahsanu athathan, ambao wao walikuwa na mali nzuri zaidi, walikuwa na vitu vizuri zaidi, walikuwa na majumba mazuri zaidi, kila kitu kizuri. Waria, na walikuwa na mandhari mazuri. Sasa ikiwa tumeweza kuangamiza wote hao, basi hao wanajidanganya nini? Qul, waambie ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, man kana fi dhalalati, yule aliyokuwa katika upotofu, falyamdud lahu rahmanu madda, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa msaada, anamwongezea katika dunia ili ajisahau, hata mpaka idha raau ma yuaduna, pale watakapokuja kuona yale wanayoahidiwa, imma aladhab, imma wataiona adhabu hapa duniani kwa kuuliwa na Waislamu au kutekwa katika vita, wa imma saata, au itakapofika kiyama, basi wakati huo fasayalamuna man huwa sharru makanan, basi watajua ni nani katika makundi haya mawili yuko katika pahala pabaya, Wa adhafu junda, na ni nani ambaye ni dhaifu, manake hana msaada, hana watu wa kuwasaidia ambaye ni waumini. Kwa hiyo watakuja kuona siku ya Kiyama, au pale watakapopata umauti au watakapokufa au watakapotekwa, basi hapo ndo watatambua kuwa ni nani aliyokuwa katika pahala pabaya ambao ndo wao, na nani ambaye alikuwa na jeshi lilikuwa dhaifu, ambao waumini wao jeshi lao ni malaika, na wao makafiri jeshi lao nani? Shetani. Wayazidu Allah alladhina ihtadaw, na anawaongezea Mwenyezi Mungu wale ambao wamepata uongofu, huda, uongofu juu yake. Walbaqiyatu salihatu, na baqiyatu salihatu wamefasiri wanavyoni kwa tafsiri tofauti. Wengine wamesema ndio kila namna ya kheri, wengine wamesema ni taa, wengine wamesema ni zile tasbihi za subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar. Khairun inda rabbika, basi ni bora zaidi kwa Mola wako, thawaban, malipo, wa khairun maradda, na ni bora ya marejeo, maana yake mategemeo ya kupata malipo mazuri. Afaraaita alladhi kafara biayatina. Haya sasa ni masala mengine. Kulikuwa na bwana mmoja anaitwa Al-As bin Wail. Huyu ni baba yake sahaba Amr bin Al-As. Amr bin Al-As baba yake anaitwa Al-As bin Wail. Huyu bwana Al-As bin Wail alimpa kazi sahaba Khabbab ibn al-Arat, akampa kazi amtengenezee kitu, akamtengenezea. Baadaye akaenda kumdai, bwana we, nipe malipo yangu. Ushafahamu bwana, nipe malipo yangu. Yule bwana akamwambia, sikupi mpaka umkufurishe Muhammad. Akasema, akamwambia, mimi siwezi kumkufurisha mpaka nife na mpaka tufufuliwe, mimi nitaendelea kumwamini. Kwa hiyo yule Al-Asi akamwambia, na mimi pia nitafufuliwa. Akamwambia naam. Akamwambia basi tusubiri, mimi nikishafufuliwa nitakuwa na mali zangu, nitakuwa na watoto wangu, basi nitakulipa wakati huo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza, anasema afaraaita alladhi kafara biayatina, hakika umemtambua yule ambaye alikufuru aya zetu. Waqala, na akasema kumwambia huyo Saidina Khabbab, la utianna mala wa walada, hakika mimi pale nitakapofufuliwa nitapata mali zangu na watoto wangu. Mwenyezi Mungu anauliza suala, anasema attala alghaib, je, huyu bwana anajua ghaibu? Ameijua ghaibu huyu? Amitakhadha inda arrahmani ahda, au amechukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu kwa akifufuliwa atapewa hayo anayosema? Kalla, basi hapana kabisa, hapewi chochote. Na kalla katika Qur'ani ukiitizama nusu ya mwanzo nzima Qur'ani ukigawa sehemu mbili mpaka Suratul Kahfi, kutoka pale waliyatalattaf kurudi nyuma mpaka alhamdu, hakuna kalla. Ushafahamu bana? Iko kuanzia pale kwenda mwisho, na imetajwa mara 33 kwenye Qur'ani kalla. Kwa hivyo kuna kisa maarufu cha Al-Hajjaj ibn Yusuf. Al-Hajjaj ibn Yusuf alimhukumia mtu kumua mama yake. Yule mtu akasema kuwa, ewe Mola, mwepushe adhabu mwanangu kama ulivyoondosha kalla katika nusu ya kwanza ya Qur'ani. Na Hajjaj ibn Yusuf alikuwa ni mwalimu wa Qur'ani na alikuwa amehifadhi Qur'ani kwa hifdhi ambayo haina mfano. Ni rahisi mtu yote aliyohifadhi Qur'ani ukamtajia aya akakutajia aya inayofuatia, ni rahisi. Lakini ukamtajia mtu aya alafu kumwambia hebu nitajie kabla ya hapo, ngumu. Mtu akutajie aya alafu akwambia nitajie aya iliyokuwa kabla ya hili nilokutajia, ni ngumu. Lakini kukutajia aya inayofuatia ni wepesi. Kwa hiyo Hajjaj bin Yusuf alikuwa na hifdhi kali sana. Pale pale muda ule ule akasoma Qur'ani kuanzia mwanzo mpaka nusu, akakuta kweli hakuna kalla, akamsamehe yule mtu. Tumefahamiana hapo?
Kwa hiyo anasema kalla sanaktubu ma yaqulu, tutaamrisha iandikwe hayo anayosema. Wanamuddu lahu min aladhabi madda, na tutamzidishia adhabu juu ya adhabu. Wanarithuhu ma yaqulu, na tutamuondoshea yale anayosema, manake mali na watoto atakuwa hana tena huyo. Wayatina yauma alqiyama, na atatujia siku ya Kiyama farda, farda peke yake. Siku ya Kiyama atakuja peke yake, hana mali wala watoto. Watakhadhu min duni llahi alihatan, na hao makafiri wa Maka wamemchukua asiyekuwa Mwenyezi Mungu, wamemfanya asiyekuwa Mwenyezi Mungu alihatan, miungu anaiabudu. Liyakunu lahum izza, ili wapate kuwa waombezi wao siku ya Kiyama. Kalla, basi hakuna cha kuwazuia na adhabu. Sayakfuruna biibadati, hiyo miungu wanayoabudu wao basi itawakufurisha kwa ibada yao. Kama ilivyokuwa katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema ma kanu iyana ya'budun, ile misanamu itasema ya Rabbi, walikuwa hatuabudu hao, hatuwajui sisi hasa, hatuwatambui hasa, hatukuamrisha sisi. Wayakununa alaihim dhidda, na watakuwa kinyume yao, maana yake hawatakuwa badala kuwa ni msaada wao watakuwa nini? Maadui zao. Alam tara anna arsalna shayatina ala alkafirina, je, huoni kuwa tumewaletea mashaitani, tumewapa nguvu mashaitani ala alkafirina, juu ya makafiri, tauzuhum azza, wawahimize tahyij, maana yake wawape nguvu ya kufanya maasi, waelekeze kwenye maasi. Fala ta'jal alaihim, basi Mtume anaambia usiwafanyie haraka hawa, adhabu yao karibu tu hao. Innama na'uddu lahum adda, hakika sisi hawa tunawahesabia masiku tu, siku zao ziko karibu. Yauma nahshuru almuttaqina, siku tutakayowafufua waumini wa mcha Mungu, ila rahmani wafda, watafika kwa Mola wao kwa kundi. Wanasuqu almujrimina, wafda maana yake juu ya vipando. Wanasuqu almujrimina, na tutawaburuza makafiri, ila jahannama wirda, tutawapeleka motoni hali ya kuwa na kiu. La yamlikuna shafaata, hakuna anayemiliki maombezi, illa man ittakhadha inda arrahmani ahda, ila yule aliyochukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu kuwa anashuhudia kwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki. Waqalu, na wamesema hao Mayahudi, wao wamesema Uzair ibnullah, na Manasara wakaja wakasema Almasihu ibnullah, na hawa makafiri wakasema malaika ni mabinti wa Mwenyezi Mungu. Anasema Mwenyezi Mungu, waqalu, na wanasema wa makafiri, ittakhadha arrahmanu walada, kwa Mwenyezi Mungu ana mtoto. Laqad ji'tum shay'an idda, Mwenyezi Mungu anawaambia hakika mmeleta jambo baya sana. Takadu samawatu yatafattarna, basi inakaribia mbingu kukatika kabisa. Watanshaqu al-ard, na ikapasuka ardhi. Watakhiru aljibalu hadda, na majabali akaporomoka kabisa kwa hilo neno mlosema. Anda'u lirrahmani walada, wamedai kwa Mwenyezi Mungu ana mtoto. Wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada, na haitakiwi kabisa kwa Mwenyezi Mungu kuwa na mtoto. Mwenyezi Mungu hana mtoto. In kullu man fi samawati wal ard, hakika kila kilichomo mbinguni na ardhini, illa ati rrahmani abda, ila ni kwa Mwenyezi Mungu nini? Ni mtumwa, ni mja, ni dhalili, ni fakiri, ni si chochote. Na katika hao nani? Ni huyo Uzair mnayosema na huyo Isa na wengineo. Laqad ahsahum wa addahum adda, basi Mwenyezi Mungu ashawadhibiti na anawajua idadi yao. Wa kulluhum atihi yawma alqiyamati farda, na hao wote kila mmoja katika wao siku ya Kiyama atakuja peke yake peke yake, bila mali, bila ya mtu wa kumnusuru, bila mtoto. Innal ladhina amanu wa amilu salihat, hakika wale waliomwamini Mwenyezi Mungu na wakatenda mema, sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, basi Mwenyezi Mungu atawajalia baina yao mapenzi. Na hii ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi huwa Mwenyezi Mungu akimpenda mja anamwamrisha Jibril anadi Aseme kuwa ya Jibril, inni uhibbu fulan fa ahibbahu, mimi nampenda fulani basi na wewe mpende. Kisha Jibril ananadi kwa malaika kuwa fulani anapendwa na Mwenyezi Mungu basi mumpende. Na huku duniani anatiliwa kabuli na mapenzi kwa watu. Fa innama yassarnahu bilisanika, basi hakika hii Qur'ani hii tumeileta au tumeiwepesisha kwa lugha yako, litubashira bihi almuttaqin, ili uweze kuwabashiria wacha Mungu, watundhira bihi qauman ludda, na uweze kuwaonya kuwahofisha hawa waliokuwa ni makafiri. Wa kam ahlakna qablahum min qarnin, na wangapi wengi tulioangamiza katika umma waliopita. Hal tuhissu minhum min ahadin, je, unampata mtu, maana anakumbuka mtu au unamjua mtu au yupo mtu, au tasma'u lahum rikza, au unasikia sauti yao kwa bado wapo. Rikza maanake ni sauti iliyojificha, na ndio maana hata ile mali ambayo imefichwa madfuni aljahilia katika mlango wa zakati inaitwa nini? Rikaz, kwa sababu ni mali iliyokuwa imestiriwa kwenye ardhi. Kwa hiyo riks ni sautun khafi, au jambo lolote lililofichwa. Wallahu a'lam. Haya, tunaendelea na masala ya somo. Tulieleza jana kuwa ili mtu aruhusike kufungulia hali ya kuwa ni msafiri, basi kwanza safari iwe refu, safari iwe ya halali, na iwe safari yake ameianza kabla ya alfajiri. Sasa anasema wahaka an-Nawawi, na Imamu Nawawi ameeleza wajhan dhaifan, kauli iliyokuwa dhaifu, bijawazi alfitri liman safara ba'da alfajri, kufaa kufungulia au kula kwa yule aliyesafiri baada ya alfajiri. Wahakahu anil Muzani, na ameinukuu kauli hiyo kutoka kwa Imamu al-Muzani. Waqala qala al-Muzani, amesema Imamu al-Muzani, lahu al-fitru, anaruhusika kula hata kama atasafiri baada ya alfajiri. Wa huwa madhhabu Ahmad wa Ishaq, nayo ni madhhab ya Imam Ahmad na Imam Ishaq. Wa huwa wajhun dhaif, nayo ni kauli dhaif. Hakahu ashabuna, wameinukuu au wameeleza wanavyoni wetu, an ghairi al-Muzani min ashabina, asiyekuwa Muzani wengi katika wanavyoni. Wal madhhab al-awwal, lakini kauli yenye nguvu ni ile ya mwanzo kuwa akisafiri baada ya alfajiri hamna kula. Qala sahibu al-Hawi wa qila inna al-Muzani raja an hadha al-manqul anhu, wal Imam Muzani karudi kauli hii kairejesha kwa akuikubali baadaye. Waqala idribu ala qawli, itupeni kauli yangu. Hiyo ndo maneno ya Imam Muzani. Qala wa kana ihtajja, na alikuwa ametolea hoja bi anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kharaja ama al-fathi, alitoka ule mwaka wa fathi Makka, min al-Madina, ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani, kwa hiyo alitoka Madina saiman, hali ya kuwa amefunga, hatta balagha quraa al-ghamim, mpaka akafika hapo pahala, aftara, akala. Fadhanna annahu aftara fi naharihi, akadhania yeye kuwa amefungulia mchana. Wa hadha alhadithu fi sahihaini, na hadithi hii ipo katika Bukhari na Muslim. Wa quraa alghamim, na hapo pahala inda Asafani bainahu wa baina almadina nahwu sab'ata ayamin, baina yake na baina Madina ni mfano wa siku 7 au 8. Falam yaftur an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi yawmi khurujihi, Mtume hakufungulia siku aliotoka. Ikiwa baina ya hapo na Madina ni siku 7, maana yake hakufungulia siku ile aliyofanya nini, aliotoka. Kwa hiyo hii ilikuwa ni kauli ya al-Imam al-Muzani, lakini ni kauli dhaif. Anaendelea anasema, halil afdalu lilmusafiri alfitr am as-sawm, je, ni bora kwa msafiri kula au kufunga akiwa safarini? Ikhtara jumhurul ulama, wamechagua au wametaja wanavyuoni, ikhtara maana yake ni ikhtiyari yao, ni kauli zao, anna sauma afdal, kwa kufunga ni bora zaidi, min alfitri, kuliko kula, in lam yatadarrar bisawmi, ikiwa hapati madhara kwa kufunga. Qala bihi alhanafiya walmalikia washafiia, wametolea hoja Kauli hii maana yake walioeleza ni Imam Abi Hanifa na Imam Malik na Mashafi. Wastadallu biqauli ta'ala, na wametolea dalili kauli ya Mwenyezi Mungu, wa antasumu khairun lakum, na ikiwa mtafunga basi ni bora zaidi. Waqala alhanabila, na wamesema wenye madhhab ya Imam Ahmad bin Hanbal, alfitru fi safari afdal, kula safarini ni bora. Wastadallu bi ahadithi al-akhdhi birukhsati, na wakatolea dalili na hadithi ya kuchukua rukhsa, ka hadithi inna Allah yuhibbu an tu'ta rukhasahu, hakika Mwenyezi Mungu anapenda zitumike rukhsa zake, kama yuhibbu an tu'ta azaimu, kama ilivyokuwa anapenda zitumike sheria zake. Tanbih hii, tanbih muhimu sana, japokuwa tanbih hii ni zaidi kwa wale wanaoishi mikoani, kwa sababu hapa kwetu Unguja bado masafa yetu si marefu ya hivyo. Kwa hiyo hatuna hawa wanaotajwa hapo, hatuna. Anasema mudimu safar, mtu aliyokuwa anadumu safari muda wote yuko safarini, hasa wale wanaoendesha yale magari mabasi yale, wanasafiri Dar es Salaam, Morogoro, Morogoro Dodoma, Dodoma wapi, wao muda wote wako safarini. La yubahu lahu alfitr, hahalalishiwi kula huyo, huyo anatakiwa afunge, kwa sababu huyo hana muda atakayekaa bure akalipa zile Ramadhani kwa safarini, sio kwa Ramadhani kwa safari, atalipa lini? Kwa hiyo huyo hatakiwi kula, huyo aendelee kufunga tu. Li'annahu yuaddi ila isqati alwujub alkulliya, kwa sababu ikiwa ataendelea kula hatofunga itapelekea kuporomoka ule faradhi yote itaporomoka. Maana yake kwa Ramadhani hafungi na baada ya Ramadhani hafungi. Illa an yaqsida qadaa fi ayamin ukhra, ila ikiwa anakusudia atalipa masiku ya mbele, fayajuzu lahu alfitr, basi inaruhusika kula. Hadha ma jara alayhi Subki, hii ndo kauli aliyopita Imam Subki, wastadhhara Ramli fi nihaya. Walladhi istawjahahu Ibn Hajar fi Tuhfa khilafuhu wa huwa annahu yubahu lahu alfitr mutlaqan. Wa Imam Ibn Hajar anasema kwa mtu huyu anaruhusika kula moja kwa moja. Qala Ibn Hajar, qala Subki bahthan, wala yubahu alfitr liman la yarju zamanan yaqdi fihi lidamati safar abadan, wala si halali kula kwa mtu ambaye hatarajii kupata muda kulipa zile funga, kwa sababu yeye anadumu na safari. Wa fihi nadharun dhahir, na anasema kauli hii kidogo ina ishkali. Fal aujah khilafu, basi aqwali zilizokuwepo ni kinyume na hapo, kwa ni khilafu ndani ya madhhab. Alimamu Subki na wengineo wamesema kuwa huyo bwana haruhusiki kula, inabidi aendelee kufunga, ushafahamu, kwa sababu hatopata muda wa kulipa. Ushafahamu bwana. Wallahu a'lam, Allahu a'lam. اللهم لا تمنعنا عن العلم بمانع ولا تقطعنا عنه بقاطع. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا وأهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق كل حلالا دائما وأخل أتقيا علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا اصلح لنا كل شؤون وأقر برضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء في كتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى صحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك، اجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا Muhammad نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. لله.